Yes, karibu tena mwanafamilia wa JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kuwa karibu na channel hii. Asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel hii ya JAhctive TV. Lakini lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe unahabarika na taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo zinakuwa zimejiri katika siku husika, lakini unaendelea kuwa mwanafamilia katika channel ya JAhctive TV. Na sisi tunaendelea kukutangaza kwa wanamichezo kwa kuweza kulike comment ya kwako na kuisoma live mubashara kabisa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Kwa hiyo comment yako ni muhimu sana, usisite kutuandikia hapa na sisi tutakuwa tukiitazama, kuisoma na kuizingatia katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizizungumza hapa. Lakini kubwa na la zaidi hivi sasa tuweze kutazama mchezo kati ya Young Africans dhidi ya KMC, mchezo wa kwanza kabisa kwa Yanga katika ligi ambao umemalizika muda mfupi kutoka hivi sasa, wakati wananchi Young Africans wakitakata kwa ushindi mnono kweli kweli wa kishindo wa mabao 5-0 mbele ya KMC. Clean sheet ya kwanza kwa Young Africans, clean sheet kwa Metacha Mnata ambaye ameanza langoni hii leo, lakini pia ushindi muhimu na alama tatu za nguvu za kwanza katika ligi za kwake Miguel Gamondi, mabao ya kutosha kweli kweli katika kikosi cha Young Africans, na Yanga sasa inaandika rekodi ya kwanza kuwa ndio timu ambayo imeshinda mabao mengi kweli kweli katika raundi ya kwanza ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa ushindi wa kuinyuka KMC mabao 5 katika mchezo wa hii leo. Unaambiwa ni Jumatano na Yanga wameshinda mabao 5, kwa hiyo hii ni rekodi nyingine pia ambayo wameandika wananchi, na tumeishuhudia Yanga ya Miguel Gamondi ikifanya vyema kweli kweli. Mengi zaidi yamezungumzwa, uwezo wa kimbinu wa kocha, uwezo wa wachezaji na vile ambavyo wamefanya, na tulimsikiliza awali afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe akisema rasmi hii leo ligi ndio itakuwa ikianza kwa sababu timu nyingine zote zilicheza kama tu mapambano ya utangulizi ulingoni, lakini leo ndio ndondi ilikuwa inapigwa kweli kweli, wababe wa ulingo walikuwa wakishuka leo kuhakikisha kwamba wanaonyesha kwamba ligi ya Tanzania kwa nini imekuwa ligi bora, kwa sababu bingwa anacheza hii leo na lazima acheze kibingwa, kama ambavyo tumeshuhudia Yanga ikifunga mabao mengi kweli kweli na kuwa timu ya kwanza kwa msimu huu kufunga mabao mengi katika dakika 90 ikishinda mabao 5. Lakini mwisho wa siku kocha Miguel Gamondi amejisifu na kusifu wachezaji wake na kikosi chake kwa kile ambacho amekifanya, licha ya yeye kusema pia bado hajaridhishwa na kiwango ambacho anakihitaji katika timu hiyo, hususan eneo la umaliziaji. Licha ya kwamba tu mabao 5 yamepatikana, lakini bado safu ya ushambuliaji anataka iimarike zaidi na kuwa wepesi wale ambao ni namba yao halisi, akiwemo pia Kennedy Musonda ambaye ni mshambuliaji wa Young Africans lakini hajaonyesha bado utulivu katika eneo la hatari, sambamba pia na Clement Mzize ambaye pia leo hajacheza, lakini kocha Miguel Gamondi amesema anatakiwa akipata nafasi wajue kuzitumia vyema kama ambavyo amefanya Hafiz Konkoni ambaye amepata nafasi hii leo na akaweza kuonesha kile alichokuwa nacho. Tumeona kwa mara nyingine tena Stephane Aziz Ki akiifungia Young Africans bao katika mchezo wa leo, na imekuwa ni muendelezo wake sasa wa kufunga mabao katika michezo kadhaa ambayo Young Africans wamekwisha kuicheza hapo nyuma. Sasa hii leo amefunga bao lake la kwanza kabisa katika ligi na bao lake la kwanza kwa msimu huu wa 2023-2024 katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa Young Africans, na mabao ya leo yamefungwa na beki wa kati wa Young Africans ambaye alikuwa ni kapteni kwa siku ya leo Dickson Job akifunga bao dakika ya 17 ya kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili ndicho ambacho mashambulizi yalikuja kwa kasi. Yanga walikuja kama nyuki na kupata mabao 4, jambo ambalo litakuwa limewashangaza sana KMC, ambapo hapo jana walikiri kwamba wanawaheshimu Young Africans, wataingia kwa nidhamu, lakini mwisho wa siku hawaogopi. Ila baada ya hapo kilichotokea ndio hicho. Bao la pili la Young Africans lilifungwa na Stephane Aziz Ki kunako dakika ya 59 ya mchezo. Ni kama amerudi sasa, na huyu ndio Stephane Aziz Ki ambaye wananchi walimjua toka akiwa katika klabu ya ASEC, na sasa ameanza kuonesha makali yake ambayo wananchi walihamisi katika msimu uliopita. Stephane Aziz Ki dakika ya 59 akiipa Yanga bao la pili, lakini wakati huo pia dakika ya 70 Hafiz Konkoni akifunga bao la tatu kwa Young Africans. Mudathiri Yahya Bas dakika ya 77 akiwapa Young Africans bao la 4 katika dimba la Chamazi ambalo Mudathiri kwake ni kama nyumbani, amekulia hapo, amelelewa hapo na bado ameendelea kuadhibu hata kama si Azam, lakini dimba hilo ameendelea kulitumia kuadhibu wapinzani ambao wanakuwa wakicheza nao. Lakini bao la tano na la mwisho limefungwa na Le Professor ambaye Ali Kamwe ametaka aitwe Profesa Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, vyovyote vile ambavyo utamuita, lakini huyu ni profesa wa mpira wa Young Africans ambaye wamempa jina hilo kutokana na kile ambacho anakifanya katikati ya dimba. Kwa hiyo mwisho wa siku Pacome Zouzoua ndiye ambaye aliweza kumaliza ushindi kwa kufunga bao la tano la Young Africans kunako dakika za lala salama, na mwisho wa siku Young Africans basi wakaweza kutakata na kuondoka na ushindi wa mabao 5-0. Alama tatu muhimu za Young Africans katika mchezo wa kwanza wa ligi, lakini hii ni clean sheet ya kwanza kwa Metacha Boniface Mnata, clean sheet ya kwanza pia kwa Young Africans katika msimu huu wa ligi. Sasa ni kwamba wameshakuwa na mabao mengi kweli kweli katika mchezo mmoja, tofauti na wale ambao walicheza tayari michezo miwili na kuendelea wakiwa na mabao machache tofauti na Young Africans. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Gamondi Miguel, yeye anasema kwamba ameridhishwa na kiwango ambacho amekionyesha wachezaji wake, maamuzi ya haraka, touch za maana ambazo amekuwa akifanya, boli linatembea, pasi fupi fupi ambazo anazitaka, mpira mwingi kweli kweli ambao ameutaka ndio ambao ameushuhudia. Yanga ikionekana kumiliki mpira tangu filimbi ya kwanza ya mwamuzi mpaka filimbi ya mwisho dakika 90 zikikamilika, Yanga waliochukua mchezo. Wao ndio walikuwa na remote wakichezesha kila upande ambao wao walikuwa wakiutaka, na hivi ikawafanya wao kuonekana kama uwanjani walikuwa peke yao. KMC ni kweli walizidiwa, lakini kocha Miguel Gamondi mbali na kusifu uwezo wa wachezaji wake ambao wameonyesha katika mchezo wa hii leo, lakini bado analia na safu ya ushambuliaji ambayo anakiri kweli imeshindwa kutoa matokeo ya kile ambacho anakihitaji, hususan Kennedy Musonda ni kama anaogopa hivi eneo la hatari, jambo ambalo linamfanya kocha Miguel Gamondi kuendelea kulia na eneo la ushambuliaji, akisema bado anahitaji wale washambuliaji halisi kuonesha kitu walichonacho wanapofika katika eneo la hatari. Kocha Miguel ameendelea kusisitiza kwamba Kennedy sambamba na Clement Mzize na Crispin Ngushi wanatakiwa kuiga mfano kutoka kwa Hafiz Konkoni ambaye amepewa nafasi katika mchezo wa hii leo na akaweza kufunga bao. Utakumbuka hata mchezo wa kimataifa wa CAF ambao ulicheza katika weekend iliyopita dhidi ya Asasi ya Djibouti, Hafiz Konkoni alifunga bao ambalo kimsingi liliokolewa katika nje katika eneo la mstari wa goli, jambo ambalo basi refa alipeta kwamba sio bao, licha ya kwamba watu waliliona kama ni goli halali, lakini mwisho wa siku leo tena amepiga bao ambalo kipa ameenda kudakia kabisa ndani mwa mstari wa bao, jambo ambalo lilifanya refari wa kati kusema bana, hili ni bao halali la Hafiz Konkoni ambaye anafunga bao lake la kwanza kwa msimu huu, ukiwa ni usajili ambao umekuja kwa ajili ya kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea hii leo katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, na mwisho wa siku tumewashuhudia wananchi wakitakata katika mchezo wa kwanza. Mpira mwingi kweli kweli umechezwa, mpira wa kibingwa kama ambavyo Ali Kamwe amekuwa akizungumza mara zote kwamba Young Africans lazima waoneshe kitu na waonyeshe kwamba wao ni mabingwa na wanakwenda kulitetea tena kombe hili. Mnyama Simba ndiye ambaye anaongoza ligi akiwa na alama 6 mara baada ya michezo miwili, lakini amekusanya pia mabao 6 katika michezo miwili ambayo wamekwisha kuicheza, akishinda 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa Young Africans mchezo mmoja mabao 5. Je, mchezo unaofuata mambo yatakuwepo vipi? Ndicho ambacho kinasubiriwa katika mchezo ambao unafuata wa ligi wa Young Africans, lakini kwa sasa Yanga watasubiri mpaka Jumamosi kwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Asasi ya Djibouti katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ili kujitafutia tiketi ya kufuzu katika mchezo wa pili ambao wakiucheza basi watakuwa moja kwa moja wameingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tusubiri pia kama moto huu utaendelea ama nini ambacho kinasubiri katika klabu ya Young Africans. Lakini hata hivyo kocha Miguel Gamondi ameendelea kuusifu ukuta wake akisema hakika eneo la ulinzi la Young Africans limekamilika katika kila idara. Tukizungumzia beki wa kati ambao wameanza hii leo, tumemwona Ibrahim Bacca na Dickson Job ambao wameanza katika eneo la kati, lakini pembeni ni Nickson Kibabage sambamba na Yao Yao Attohoula Kouassi ambaye naye ameendelea kuwa na sifa nzuri kwelikweli, akichukua kama akionekana kama kuchukua namba moja kwa moja kutoka kwa Kibwana Shomari, sambamba na vile ambavyo tumemwona Khalid Aucho daktari akikipika kiungo chake pale kati vizuri kwelikweli, daktari wa mpira akisimamia vyema na Yanga kuweza kutakata. Kwa hiyo mwisho wa siku Ushindi mwingi, unyama mwingi, lakini pia mabao mengi ambayo yamepatikana kwa Young Africans yanaendelea kudhihirisha ubora wa kocha Miguel Gamondi ambaye huu ni mchezo wake wa kwanza wa ligi akiwa katika benchi la Young Africans msimu huu. Una maoni gani katika hili? Kama umeutazama mchezo wa Yanga hii leo, usisite kutuandikia hapa maoni yako na sisi tutaendelea kuyatazama na kuyazingatia na kuyasoma katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.